Cheki majama, iko hivi. Nishachungulia staffroom hakuna mode. Sasa iko hivi. Ukifika hapo ni kuchukua mkate, kuseti chini ya sweta, unaniona? Kuseti chini ya sweta na kutoka. Na manze msiniwestie time. Mimi ndakuwa nawachekia rada, sawa? Haya, ingieni basi. Mzuri tukishikwa hata mimi nimejiami. Buda rada, kwani umejikunia? Si ufuate Saimo ingie ndo angalia rada.
Si ilikuwa plani ya Saimo.
Ati ya Saimo, kwani hapa kuna plani ya mtu?
We clearly huoni Saimo ni kafupi, si umesema plan ni short and clear, kumaanisha ni plan ya Saimo.
Buda, kwani asubuhi umeamkia kichwa ya kuku? Ingia huko ndani ndawaangalilia rada, nimejiami usistuke.
Sawa basi, na wala usilale.
Nalala kama nimesimama, kwani mimi ni ng'ombe? We buda, acha uoga, ingia huko ndani, mimi ndawaangalilia rada, nimejiami. Oya cheki, beba hadi hiyo thermos.
Wewe si upite uchukue na beba hadi thermos, kwani nauza chai?
Sasa unataka tukule mkate kama wafungwa, si tutanyongwa?
Ngoja, umesema tu. Yaani mimi nang'ang'ana kuiba mkate alafu nipelekee wanaume wakule. Ai, hapana, minyoo zimekataa. Hapa ndani natoka na harufu tu. Wengine watakula story.
Ah, sasa buda umeamua kurudi tena. Cheki, tutoke, tutoke, ni kubaya.
Zeni je mkate na finya peke yangu. Endeni mkuje kesho muibe yenyu, hata mimi sitawaomba.
Oya rada, si niliwaambia nikikohoa mtoke. Wala simu ni kifala kina finya huko ndani bana.
Ai, anaona kwaje nikanyoke merealize imemeza waru. Ai, lakini huko nje kuna baridi na shuku hiyo ni Kevo anakohoa. Na vile anakuanga na mapua nono. Nilimwambia tu aende afungue mapua moja ndo achange kupumua hewa mingi. Ona sasa lungs zake zinasafa. Shida ya Kevo anakuanga amejaa ugali ndani ya masikio. Ah, kijana, what are you doing here? Ah, tangu lini staffroom ikaanza kuingia wanafunzi? Oh, kumbe unakula mkate, harakisha kumeza basi. Sasa unajaribu kukana na naona uko na mpaka mamikate hapo kwa seta. Harakisha kumeza hiyo kitu ama nikulipue moja iteremke hadi kwa magoti. Hebu niambie unafanya nini hapa? Nilikuwa naombea mkate. Siku hizi mkate inaombewa nusu ikiwa kwa tumbo. Si hivyo mwalimu, nilikuwa naonja nisikie kaa iko na sumu.
Juu
Sisi walimu hatunanga ulimi, tunakulanga mkate na masikio tunaeka, tunafinyilia na vijiti inateremka hadi kwa tumbo. Hivyo ndo unamaanisha? Si hivyo mwalimu, ni vile tu ulimi yangu inakuanga sensitive sana. Sasa nilikuwa nimesema tu acha niwaonje mkate leo. Hebu kwanza toa hiyo kitu inakaa blanketi kwa kichwa nikuone vizuri. Wa, hiyo weusi ni ile tu ya wezi. Sasa kijana, nikuulize uko form? Niko form 1. Form 1 na kichwa inakaa kuku ya mrogi. Umemea mandevu kila mahali hadi kidogo ziingia ndani ya mdomo na unajaribu kusema hapo uko form 1. Mwalimu, ni maisha yangu inakimbia kuliko masaa. Sasa unataka kusema ulizaliwa ukiwa mzee? Wengine wakinyonya wewe ulikuwa unapewa miwa na unatafuna githeri kama mbuzi. Mwalimu unanichomea. Sasa umekula mkate umeshiba. Haya tuende chini basi kama umeshiba. Unajua afadhali wewe umeshiba. Unajua juzi nilishika mtoto hapa nje nikampiga, ilikuwa before lunch. Nilimpiga akanyamba uhai, lakini uzuri wa mtoto alikuwa anapenda chakula. Sasa ni njaa ilifanya afufuke, lakini juu umeshiba, lala chini, acha nichukue nyonyo tuanze kazi. Mwalimu ni kama sijashiba. Sasa tu umetoka kusema umeshiba. Mwalimu, mimi nakuanga mgonjwa. Mdomo yangu haisikizani na tumbo. Na ndio kwa maana umeona nimeharakisha kusema nimeshiba before hadi tumbo ikonsultiwe na akili. Sasa mimi nimekwambia utaje shida zako. Okay then, sasa umeiba mkate, nitakula nini? Ai, kwani ukulangi kwa nyama ni kushiba ushibangi? Kijana lala hapa. Mwalimu, sisikii usingizi.
Kijana, ni nini unarukaruka ni kama sakafu ni moto? Nilikuwa nimekujia mwalimu, tuende kwa uwanja, tuko na lesson ya PE sahi. Ai, kwani high school pia kuna kuanga na PE? Eh, huyu anachoma time. Mwalimu, may I pollute please? Pita ukaniambia huko nje.
Mwalimu nishikie huyo.
Ai, mwalimu uko sawa? Ai, kwani what is happening? Kijana, leta ngozi hapa.